Pia alla yakuna mutayyaban, isiwe na manukato. Mtu akajipiga manukato kisha yuwatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahiya kadha wa kadha, ay zania, mwanamke anayetoka nje na kujitia manukato ikawa harufu yake yasikilika, yahisika na wale wanaume walioko njiani, fahiya zania, huyo amefanya zina, waliyadhu billah, kwa sababu ndiyo kinachomvutia yule mwanamume. Akisikia harufu tu bas bala, shahwa ya mwanamume yaanza hapo kwa harufu. Akisikia harufu bala, kama alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tizama zile udi zinazotumiwa na baadhi ya wanawake, akitoka nje mpaka labda pengine alipita kile kichochoro dakika 5 hivi zilizopita, kwa kuta jamaa, kumepita hapa sijui ni nani, lakini kumpita mtu hapa, na wasokuwa na heshima watatupa maneno yao. Nafikiri hii ndio yawafurahisha wao. Yani amekaa wanaume wamekaa, yeye akapita akasikia hoya, yeye wafurahi, nishawafitini wale. A'udhu billah. Lau kama ungelijua adhabu unaoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, si mchezo wallahi. Wacha moto wa jahannam, lile jiko mwanamke analopikia hawezi kuweka makalio yake akaketia pale juu akatulia. Makubwa hayo, weka kidole chako wewe ndani ya ule moto, mshumaa tuchukua, weke kidole chako, huwezi kusubiri. Watu waweza kusubiri moto wa jahannam waliyadhu billah, ambapo utachomwa mwili mzima. Ikiwa huwezi kuketia ule moto, lile jiko huwezi kuliketia, huwezi kutia hata kidole chako, ncha ya kidole huwezi kuweka, kef binari jahannam. Kwa nini wawe wengi katika moto wa jahannam na wao ni madhaifu, hawawezi? Kufar wawaita katika moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu yad'u ila daris salam. Allah subhanahu wa ta'ala watakia khairi, hawatakia mazuri. Na hawa kufar yad'una ila an-nar, walingania watu katika moto wa jahannam. Usikubali mwanamke kudanganywa na hizi diayat za kufar, ukawa utakuwa dhahia, ukawa wewe ndio utakuwa kile kinachowindwa. Mwanamke katika asri kama hii atakikana afungue macho sana, achunge, kwa sababu maadui wake ni wengi sana wanaokuja kwake kwa sura mzuri, kuwa wataka kumfanya huru. Si uhuru, wataka kukutoa katika ile heshima yako Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, wakuweke katika nini? Katika radhail. Wakiona mwanamke atembea uchi, atembea na mwanamume huyu mara yule, hii ndiyo raha yao. Yani hawaoni raha katika nchi za Kiislamu kuwa mwanamke hawekwi kwenye laini, ikiwa kuna wanaume atangulizwa yeye, awekwa, amaliziwa shughuli yake, apewe nafasi akakae kando. Hili haliwapi raha hili. Wao wataka wakae pale pale kwenye ile laini, na yeye akae nyuma yake pale. Zahma, zahma gani? Zahma gani? Hii ndio, hiki ndicho wanachokitaka. Dhiab, mbwa mwitu.